Na karibu katika Q&A, question and answers. Utakuwa nami Mafia Finest Absamad Hassan official Ezalzul. Na kwenye Q&A leo bwana, niko na mwanadada kutoka Mass Communication, kwa majina anaitwa Fauzia Waziri. Ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya utangazaji hapa Morogoro. Fauzia, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Karibu katika Q&A.
Asante sana.
Question and answers, maswali mafupi, majibu mafupi.
Yes.
Na tukianza hivi, Fauzia, maisha yako yangekuwa filamu, ingekuwa ni filamu ya aina gani?
Kwa upande wangu maisha yangu yangekuwa filamu, ingekuwa filamu ya horror movies, yani filamu Filamu ya kutisha.
Horror movie ya kutisha. Kwa nini?
Kwa sababu kwa upande wangu maisha yangu yanatisha jamani. Usinione hivi.
Sawa, lakini Fauzia, kwa mfano imetokea tunakupa milioni 1 sasa hivi, kitu gani cha kwanza ambacho utaanza kununua?
Mkinipa milioni 1 sasa hivi?
Sasa hivi.
Kitu cha kwanza ambacho nitanunua. Kitu cha kwanza nitakachonunua cha haraka haraka, mimi napenda kula. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mkinipa hiyo milioni, Naenda kwanza kununua yani nyama nyingi, ya nyama, nyingi, nyama za Kutosha.
Milioni 1. Nyama za kutosha. Lakini pia tabia gani ya utoto ambayo ulikuwa nayo mpaka leo bado unaendelea kuifanya? Yani hiyo tabia ni ya utoto lakini mpaka leo ambayo unaendelea kuifanya.
Mi napenda kudeka, nadeka sana afu nawahi kukasirika, yani toka nilipokuwa mtoto napenda kudeka afu nibembeleze, kwa hiyo nawahi kuchukia.
Mtu akikukosea, kusamehe na kusahau, kipi kinakuwa cha kwanza kwako?
Kusahau.
Kusahau.
Eh, kusahau.
Na sio kusamehe.
Sio kusamehe, yani inategemea na ukubwa na uzito wa kosa, lakini kusahau kwanza, nasahau alafu kama it happens nikaweza kusamehe naweza pia nikasamehe, lakini cha kwanza nasahau kwanza.
Lakini pia Fauzia, chakula gani ambacho hauwezi kukichoka kila siku una uwezo wa kula iko chakula, yani consistency?
Mi ukiniletea chipsi kuku au na nyama, yani nyama, chakula chochote chenye nyama, lakini chips kuku siwezi nikaacha yani kuacha kula.
Chips kuku.
Yes.
Tabia gani ya ajabu ambayo wewe mwenyewe ukijiangalia uko nayo, yani tabia ya ajabu ambayo wewe unayo?
Tabia ya ajabu, mimi napenda kukasirika, yani short tempered sana, yani sana, kitu kidogo tu yani Sekunde 2 tu, yani hivyo mwenyewe.
Sekunde 2 tu tayari. Lakini pia Fauzia, kwa engo nyingine naweza nikasema ni uongo gani ambao ulishawahi kuongopa, huo uongo ukiufikiria mpaka sasa hivi mwenyewe yani ukikumbuka unacheka yani?
Uongo ambao nishawahi kukumbuka, nakumbuka kuongopa
Yani kuongopa afu wewe mwenyewe ukiukumbuka unacheka yani.
Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumeambiwa tu discuss tulivyokuwa level, tulivyoambiwa tu discuss. Sasa mimi ndo yani, unajua kwenye wale ambao ni wafupi, yani mimi nilikuwa mfupi wa darasa. Sasa tumeambiwa tu discuss, hatukudiscuss, alafu mwalimu tukaingia akachagua, sauti ilikuwa inatoka, lakini nilivyoenda pale mbele nilifanya kama sina sauti, yani kabisa imekauka mpaka watu wakashangaa.
Uliigiza yani.
Yani niliigiza mpaka mwenyewe nimetoka pale nacheka, mwalimu ananiambia pole, nakohoa, nakwambia "Ah, sauti haitoki." Yani hiyo siwezi nikasahau.
Lakini kitu gani ambacho watu wanakosea kukuhusu wewe yani?
Watu wanachokosea kunihusu mimi?
Yani watu wanadhania uko hivyo, lakini wewe mwenyewe kiukweli hauko hivyo.
Watu wanaweza wakadhania kama mi ninaringa, labda sijui najishaua, afu mi siko hivyo. Ni mtu mmoja very charming, nacheka na kila mtu, afu siringi na wala sijui kuringa.
Kwa kumalizia, Fauzia, ukipewa nafasi ya kujieleza kwa neno moja, ungejieleza kwa neno lipi?
Kujieleza, labda kwa upande wangu ningesema tu I just love myself.
I just love yourself. Asante sana bwana, hii ilikuwa ni Q&A, question and answers. Ulikuwa nami official Ezalzul. Until the next time, na nilikuwa na Fauzia Waziri. Until the next time, ciao.
Bye.